Na mama wa Wazo. Kwa sababu tunaumia, hizi ndoa atatutua lini? Na rais wetu anatuambia sasa hivi mwanamke anatakiwa atuliwe maji. Sasa huyo mwanamke anatuliwaje maji kama mpaka ulimwengu wa sasa bado tunabebelea maji na kisima kiko pale? Hatuoni hata maana ya kisima kinatusaidiaje? Na maji ya chumvi hayo sio mazuri, hata ukijengea nyumba zina madhara. Sasa niambia, kwa binadamu tunapata madhara
Kuna taarifa kwamba maji yanapita hapa lakini yanaenda kwenye eneo jingine, upande wa pili.
yanaenda eneo jingine Madale.
Hili ni sahihi?
Sio sahihi kabisa, ametupita hapo juu, ni dharau.
Na pengine mmeshawahi kuwaona wahusika kuambia kwa sababu ipi ambayo inafanya maji yawapite hapa yaende upande wa pili?
Kwa kweli tumejaribu, kwa sababu kama serikali za mitaa tumeenda, tumejieleza, ndio wale wanatupa form, nendeni dawasco. Ukienda dawasco, njooni mwezi wa 7 unaenda. Njooni mwezi wa 8 unaenda. Tulienda kama sikosei mwezi wa 7, wakasema njooni mwezi wa 8, hiyo tatizo letu tutakuwa tumeshalimaliza. Tumeenda mwezi wa 8, bado imekuwa tu ni Kiswahili, tumeshirikisha hadi mjumbe wetu, ni Kiswahili tu, tutawaletea. Yaani kiasi kwamba tumefikia muda hatuna pa kukimbilia.
Mmewahi kukaa pengine kikao na mheshimiwa diwani au mheshimiwa mbunge wa eneo hili kuweza kuyazungumzia haya?
Diwani kwa kweli hatujawahi kumuona. Diwani hatujawahi kumuona toka amechukua hicho kiti, hatujawahi kumuona eneo letu hili, kwa sababu angekuwa anatutembelea tungemletea malalamiko yetu.
Na mnamfahamu pengine?
Diwani kwa kweli mimi hata kwa macho sijawahi kumuona toka alivyochagua. Mimi sijawahi
Kwa jina pengine mnaweza mkawa mnamfahamu diwani?
Mimi hata jina simjui.
Mheshimiwa diwani ni nani hapa?
Mbunge ni Mdee, tunamjua. Hatumjui toka ameshika madaraka, hatumjui. Hatujawahi
Mheshimiwa mjumbe tuko naye hapa. Mjumbe diwani pia?
Hata mimi nilikuwa kama mjumbe, mimi ni sahihi kama wananchi wanavyosema. Mimi meneja wa dawasco tulienda mwaka mwezi wa 4.
Nauliza tu swali kwamba unamfahamu mheshimiwa diwani hapa?
Kwa kweli sijawahi kumuona huku na wala simfahamu.
Narejea tena kwa mama huyu. Na pengine mheshimiwa mbunge ameshawahi kufika kuweza kukaa nanyi kuzungumza?
Hajawahi. Tunamjua tu Halima Mdee, lakini hajawahi kukanyaga toka amechukua madaraka, yani hajawahi kukanyaga.
Kwa hiyo tangu ambavyo mmewapa kura ilikuwa ni mwanzo na mwisho.
Mwanzo na yani alfa na omega, yani ukishapa kula, ukishapata kula zao ndio uwaoni. Kwa sababu angekuwa anatembea barabara, nadhani wangekuwa wametuimarisha hata barabara, hata maji angekuwa anakuja, tungekuwa tunaleta kero zetu. Sasa hatuwaoni, tutapeleka wapi kero wapi? Tunapeleka serikali za mitaa, hatutatuliwi. Ndio maana tunasemaje, kama hizi ngazi ndogo wameshindwa, basi tunamwambia waziri wa maji atusikilize, si wanawake wa Wazo, aje atusikilize labda yeye kero zake. Kama atusikilize wa chini, labda yeye aje atusikilize. Labda atatumalizia matatizo.
Mheshimiwa mbunge Halima Mdee, tuko kwenye eneo hili la Wazo, eneo la mafuriko hapa Wazo, karibu kabisa na kiwanda cha Twiga Cement hapa, maeneo ambapo napenda kusema mara nyingi kwamba kuta za nyumba hizi zinajengwa kwa uimara wa simenti hiyo hiyo, lakini wakazi wa eneo hili hasa kina mama wenzio ambao wako hapa wanalalamika juu ya maji. Tangu wamefika hapa wengine hawajawahi kuyaona maji, kwa maana anasema hapa mwaka wa 15, lakini pia wanasema hawajawahi kukuona kwenye eneo hili kuzungumzia yale ambayo yanawakabili.
Mwaka wa 15 hajawahi.
Hawa ni kina mama wenzio, hawa pia wana uchungu wa kile ambacho wanakipitia. Lakini pia mheshimiwa diwani, ndilo hasa ambalo limenisikitisha kwamba hata wakazi wenyewe hawafahamu diwani wao.